Wenye walikuwa wametenda dhambi, wenye walikuwa wameasi. Hivi sasa dunia imemwasi Mungu kwa mambo haya manne. Watu wamerudiana wenyewe kwa wenyewe, jinsia mume kuoa mume, mke kuoa mke. Watu wameoa wanyama, watu wamekula wanyama wasio wa haki. Watu wamejiumbia lugha moja ambayo imechafua mataifa na imechafua nchi, imeleta anasa. Lugha moja hii imejenga mnara wa Babeli. Hivi sasa watu kupitia kwa ile lugha moja wanaweza kuangamiza wengine kwa sekendi moja. Hata sasa unapoangalia vyakula vyenye tunakula, tunakula makaratasi, wanasema ni mimea. Wanachukua makaratasi ya nylon, wanashaka, wanasema ni mimea. Ikiwa ni mayai ya kuku wamebadilisha, imekuwa ni nylon, wanasema ni mayai. Ikiwa ni samaki, wamejiumbia samaki tena wa majini, wamegeusha viumbe vya Mungu, vimekuwa ni makaratasi. Sasa hii tunaenda wapi? Mungu amekashirika. Kukashirika kwenye Mungu amekashirika, amesema watu wamrudie, watubu dhambi, na unapotubu dhambi utapata uzima. Naongea hili nikiwa katika jiji la Webuye, mimi katika KANISA LA TOBA VUNJA hapa mlimani Chetambe, nawaambia watu kutoka kwa huu mlima watubu dhambi zao, watu wamrudie Mungu, walevi wawache ulevi, makahaba wawache ukahaba, wale manabii wa uongo ambao wanatabiri vitu visivyo wamrudie Bwana, watubu dhambi zao. Wameangamiza dunia kwa ujinga, naye Mungu amekataa, Mungu amekashirika. Nasema hayo, watu wote tuombe maombi ya haraka na maombi yaliyo magumu kwa dhati, tukililia Mwenyezi Mungu dhambi zetu, akatusamea, atuonee huruma. Kizazi kimeoza, na Mungu akapate kuwaponya wote walioambukizwa hayo magonjwa kutoka nchi ya Uchina kwenda Itali, tazama UK, wameingia mpaka Amerika. Hivi vyote imekuwa Italy, umeingia mpaka huku Kenya, sasa nchi za Afrika siko zinaugua, South Africa mpaka magharibi na mashariki kote duniani. Wana wamrejelee Mungu. Tumekosa na Mwenyezi Mungu akapata kutusamea tunapoombana msamaha usiku na mchana, tusilale. Pia serikali zisifungie makanisa yale ambayo yanatakana yaombe Mungu msamaha. Serikali zisikandamize makanisa yale ambayo yanatakana yamuombe Mungu msamaha. Heri makanisa yakiwa ni makubwa yapewe idhini ya watu kiasi waingie ndani ya kanisa hilo walio na imani moja kwa ajili ya kutenda kazi hiyo. Watu wakae ndani ya kanisa watatu, wanne, watano kwa ajili ya kumlilia Bwana Mungu, sababu hakuna dawa ile ambayo itaponya haya magonjwa ila ni Mungu tu. Madawa yote mtapata, mtakwisha, lakini Mungu anaposema ya kwamba nimesikia vile ametuambia katika kitabu cha Joeli ya kwamba sasa watakapolia, watakapotubu dhambi zao, watakaponiita, nitasikia kilio chao, nami nitawaondolea aibu. Bwana na akawabariki sana.